Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Mheshimiwa Jerry William Silaa amesema licha ya kufungua milango ya ushirikiano kwa wadau wa sekta ya habari kuifikia ofisi yake wakati wowote, anawaalika kuwa tayari kusema, kusikia na kukubaliana na hali halisi. Waziri Silaa ametoa kauli hiyo tarehe 21 mwaka 2024 wakati wa kikao cha kwanza cha kufahamiana na wajumbe wa Umoja wa Haki ya Kupata Taarifa kilichofanyika ukumbi wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA jijini Dar es Salaam.
Ndugu zangu, tumekutana hapa kwa kikao ambacho kinatokana na maombi ya CORI ambayo kama alivyotambulisha mwenyekiti ni Coalition on Right of Information ambayo inaundwa na taasisi 16 za wanahabari, ambao aliomba tupee courtesy visit kwa waziri, nia hasa kufahamiana, kubadilishana mawazo na kuona jinsi gani coalition hii ya taasisi za habari na Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari inaweza kuendelea kufanya kazi kwa pamoja katika kuhakikisha inaendelea kulinda uhuru wa vyombo vya habari, inaendelea kutengeneza mazingira ya kuhakikisha wananchi wa Tanzania wanapata habari, lakini vile vile inaendelea kuona jinsi gani Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari inaweza kuendelea kuisimamia sekta ya habari na kila mdau akajiona ana haki zake, lakini vile vile kila kwenye haki kuna wajibu, akagundua wajibu wake katika kumhudumia Mtanzania, lakini katika kuendelea kulilinda na kulijenga taifa letu mama Tanzania. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kufika, lakini niendelee kutoa commitment ya wizara ambayo inaiongoza kuendelea kufanya kazi kwa karibu. Mimi binafsi, Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, ninaomba kuwataarifu na kuendelea kuwaeleza kwamba ninafanya kazi on a open door policy. Kwa hiyo wakati wowote CORI kama coalition, lakini wanachama wa CORI mmoja mmoja, lakini vyombo vya habari vyote, tulisema pale juzi vyombo 1023, wakati wote vione milango iko wazi kuweza kuaccess ofisi ya waziri kama ofisi, lakini kuweza kumuaccess waziri kama waziri katika kubadilishana mawazo, kujengeana uelewa na kutengeneza mazingira ambayo kila mmoja atafanya kazi yake katika utaratibu ambao utampa nafasi nzuri zaidi ya kuweza kutekeleza majukumu yake. Lakini la pili, niendelee kureiterate maelekezo ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akiyatoa kila wakati, na hata tarehe 26 mwezi wa 7 akiniapisha pale Ikulu Dar es Salaam, aliendelea kutoa maelekezo kwangu kwamba niendelee kusimamia uhuru wa habari, lakini vile vile amekuwa akisisitiza hakuna uhuru usiokuwa na mipaka. Na mipaka hii sio mipaka ya ubaya, ni mipaka ya wema katika kulinda uzalendo, kulinda taswira ya nchi yetu na kuhakikisha yale tunayoyafanya yanaendelea kutekeleza wajibu wetu, lakini bado yanaendelea kulinda taifa letu ambalo ndio taifa pekee tulilonalo kama Watanzania. Niwaambie na nirejee tena kwamba milango iko wazi, wakati wowote mnaweza mkafika ofisini. Wasaidizi wangu wote nimeshawapa maelekezo ya kuwa karibu na kuwa karibu nanyi, kuweza kutengeneza mazingira ya kukutana, kujadiliana, kushauriana na kuona wizara hii ni wizara yenu, mpate picha na muone kwa vitendo kwamba Wizara ya Habari ni wizara yenu, na wakati wote mnaweza mkashauriana. Kikubwa ni kuwa na open mindset, kama sisi tunavyofungua kuwa na open mindset, kuwakaribisha na kuwasikiliza, na ninyi wenzetu kuwa na open mindset kwamba wakati wote mnapofika, mnaposema, muwe tayari kusema, lakini muwe tayari kusikia. Msiwe tu mnasema bila kusikia kama inavyokuwa speaker, lakini muwe tayari kusema na muwe tayari kusikia, lakini baadaye vile vile muwe tayari kukubaliana na mazingira halisi. Naamini wote mliohudhuria hapa leo, huko maofisini mwenu hampo. Hata mimi leo niko hapo ukumbini, ofisini kwangu sipo. Inawezekana kuna mwananchi mwingine akafika pale, akafika kwenye ofisi yako akataka kumuona Riziki, akaambiwa hayupo, ameenda kwenye kikao. Ni mambo tu ya kuwa na nia njema na kuwa na open mindset wakati tunakutana na kushauriana katika kuona jinsi gani Tunaweza kuijenga tasnia yetu ya habari. Kwa nirudie tena kuwakaribisha sana wizarani, kuwakaribisha sana kwenye kikao hiki na kuwakaribisha sana tuwe na free and open discussion ambayo naamini tukitoka hapa leo pamoja na Kata Scholar kitakuwa imejenga jambo ambalo litakuja kutusaidia katika kukuza tasnia yetu. Commitment ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, wote mnafahamu alipoingia madarakani, moja kati ya kazi za kwanza alizozifanya wiki mbili tu baada ya kuingia madarakani, alizifungulia online televisions ambazo zilikuwa zimefungiwa, alizirudishia leseni baadhi ya vyombo vya habari ambavyo vilikuwa vimefungiwa. Si kwamba vikufanya makosa, kisheria vilifanya makosa, lakini kwa busara yake, ustahimilivu wake na hata mnavyoona anavyofanya kwenye sekta nyingine ikiwemo 4R zake, aliona ni vyema kila mtu akapata fursa ya kufanya kazi. Sasa vyombo hivi vya habari pamoja na mambo mengine ya kuhabarisha umma vile vile vinatoa ajira. Na katika maendeleo ya teknolojia, si kwa bahati mbaya Wizara ya Habari iko kwenye Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Katika maendeleo ya teknolojia especially ICT, na katika mpango ambao Mheshimiwa Rais yeye mwenyewe ameuzindua wa Digital Tanzania Economic Strategy, vyombo vya habari vya online vinaajiri vijana wengi, na kwa kutumia sheria ambazo zilikuwepo wakati anaingia madarakani, vipo vilikuwa vimefungiwa, lakini Mheshimiwa Rais kwa mapenzi yake, busara zake na kuonyesha commitment yake kwenye freedom of press alivifungulia. Na sisi wasaidizi wake tutaendelea kutembea kwenye maono ya Mheshimiwa Rais, tutaendelea kutekeleza maelekezo yake katika kuhakikisha tasnia ya habari inafanya kazi katika utaratibu ambao unawasaidia wanahabari kuweza kutekeleza majukumu yao, unawapa haki wa Tanzania ya kupata information, lakini vile vile unatimiza wajibu ambao wakati wote tunasema hakuna haki isiyokuwa na wajibu. Kwa hiyo nirejee tena kuwakaribisha sana hapa wizarani nyinyi kama CoRI, lakini na taasisi moja moja. Nimekuwa nikiendelea kuwauliza wasaidizi wangu na baadaye nadhani mwenyekiti wakati wa discussion atatueleza CoRI inavyosimama, lakini ikisimama kama CoRI kwa sababu ni coalition, haiondolei taasisi moja moja kusimama kama taasisi. Kwa nilikuwa namueleza hata wakati napanga kikao hiki kwamba tunakutana na CoRI kama coalition, lakini bado kila taasisi itaendelea kusimama kama taasisi, na yenyewe ninapofungua mlango wazi kwa CoRI, nafungua mlango wazi kwa taasisi moja moja, lakini hata hiyo taasisi vile vile ina wanachama ambao ukiangalia kwa ujumla wake tumesajili hapa vyombo vya habari 1023 na vyenyewe milango iko wazi. Kwa kuna hoja za CoRI, kuna hoja za mwanachama wa CoRI na kuna hoja ya mwanachama mmoja mmoja wa taasisi inaunda CoRI, zote tunazifungulia milango.